Tathmini ya usimamizi wa manunuzi ya umma kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukaguzi wangu ulifanya tathmini ya mfumo mzima wa ununuzi kwa taasisi za umma kwa mwaka wa fedha 22/23 pamoja na maboresho yaliyobainika kufanyika kwa baadhi ya taasisi. Ukaguzi wangu umebaini uwepo wa dosari zifuatazo. Moja, baadhi ya wakuu wa taasisi kufanya manunuzi pasi na kushirikisha vitengo vya ununuzi pamoja na bodi zao za zabuni katika mchakato mzima wa manunuzi, jambo ambalo limepelekea kukosekana kwa uwazi katika manunuzi yaliyofanyika. Dosari ya pili, baadhi ya wakuu wa taasisi kubadilisha maamuzi ya kamati ya tathmini juu ya utoaji wa zabuni na kupelekea kutoa zabuni kwa gharama ya juu zaidi isiyoendana na uhalisia wa kazi husika, na hatimaye wazabuni wanaopewa kazi hizo kutokuwa na sifa kubalifu kwa mujibu wa vigezo vilivyobainishwa katika zabuni zao. Lakini dosari ya tatu, baadhi ya wakuu wa taasisi wenye dhamana katika ngazi ya uwaziri kushiriki katika vikao vya majadiliano na wazabuni, yani negotiation meeting, jambo ambalo ni kwenda kinyume na kanuni 135 ya kanuni ya ununuzi na uondoshaji wa mali za umma ya mwaka 2020. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kitendo hiko cha ushiriki wa mawaziri kimepelekea kuathiri maamuzi ya gharama za mkataba wa awali kutoka shilingi milioni 299.587 hadi kufikia shilingi milioni 354.587, ambapo hadi ukaguzi wangu unakamilika sikuweza kupatiwa maelezo na vielelezo vilivyopelekea kujitokeza kwa ongezeko la gharama za mkataba wa awali. Dosari ya nne, kufanyika kwa malipo ya awali, yani advance payment guarantee, yenye thamani ya shilingi bilioni 4.38 kabla ya kuwasilishwa kwa hati ya dhamana ya benki ya malipo ya awali, jambo ambalo kinyume na masharti maalum ya mikataba husika. Dosari ya tano, kufanya manunuzi bila ya kuzingatia ushindani wa bei, kufanya manunuzi kwa kutumia rasimu za mikataba, kutokuambatishwa kwa nyaraka muhimu za manunuzi katika hati za malipo, kufanya manunuzi kinyume na mpango wa manunuzi. Dosari ya sita, kutokuwasilishwa kwa mpango wa manunuzi kwa mlipaji mkuu wa serikali pamoja na mamlaka ya ununuzi, jambo ambalo limepelekea baadhi ya taasisi kufanya manunuzi nje ya mpango wa manunuzi au kufanya manunuzi yaliyo na gharama kubwa zaidi kuliko uhalisia wa bajeti iliyowekwa kwenye mpango wa ununuzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kiujumla dosari hii imepelekea kufanyika kwa manunuzi yasiyokuwa na ushindani yenye thamani ya shilingi bilioni 3.24 na dola za Kimarekani milioni 138.07. Mwisho, kujitokeza kwa vitendo vya udanganyifu uliofanywa na baadhi ya kamati za tathmini kuchukua maamuzi ya kuzifuta baadhi ya zabuni kutokana na maslahi binafsi kwa baadhi ya wajumbe wa kamati hizo kwa visingizio vya kutokukidhi vigezo, jambo ambalo ni kinyume na uhalisia wa kilichofanyika.